Kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Homa Bay County kwenye eneo bunge la Kasipul, ambapo mazishi ya aliyekuwa mbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo yanaendelea sasa hivi. Na mpaka sasa William Samoei Ruto hajaonekana kwenye haya mazishi. Na hata ni afadhali tu hivyo hajakuja, kwa sababu vile ambavyo wanachama wanazungumza sasa hivi kuhusiana na broad based government, ingekuwa ni aibu sana kwa William Samoei Ruto kuhudhuria haya mazishi ya huyu mbunge wa ODM Charles Ong'ondo Were. Sio William Samoei Ruto pekee ambaye hajahudhuria haya mazishi ya siku ya leo. Ukiangalia pale hakuna mwanachama wa UDA, awe ni mbunge, awe ni seneta, awe ni gavana ama kiongozi yoyote kutoka kwenye upande wa UDA leo hawajaonekana pale, na hata kama wameonekana ni wachache sana. Baada ya gavana wa Homa Bay County Mheshimiwa Gladys Wanga kusema ya kwamba lile ni eneo la ODM, viongozi kutoka kwenye upande wa UDA wamejitenga kabisa na wameogopa kufika hapa Homa Bay County ili kumpumzisha na kumpatia heshima zake za mwisho huyu mbunge wa ODM Charles Ong'ondo Were. Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna pia na yeye siku ya leo ameendelea kusisitiza ya kwamba ODM haiko ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. So unaona watazamaji wangu, mambo yanazidi kuwa mabaya kwa William Samoei Ruto. Wale watu ambao wanataka kufanya kazi na wao hawataki, wanaendelea kusisitiza ya kwamba muda wowote watajiondoa kwa broad based government. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa huyu gavana wa Homa Bay na pia kutoka kwa Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna, wakizungumza siku ya leo kuhusiana na hii broad based government. Lakini kwanza watazamaji, kabla sijawekea hizi video mbili, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kwamba even after we donated our experts to government, ODM is not in government. Alisema mwenyewe na atarudia hapa. If ODM is not in government, the Secretary General of ODM cannot be in government. Surely people. Kama ningejua Kijaluo ningeeleza na Kijaluo. Pia mimi mkono yangu haina pete, mnitafutie mtu ambaye atanifunza Kijaluo. Nimeona mnapeana watu. Jambo la pili, baba aliniambia na amesema wazi ya kwamba vyama vyote vya kisiasa viko ndani ya siasa kutafuta uongozi wa nchi. Mimi najua nyinyi watu wa Homa Bay mnajua tumewahi kushinda uchaguzi kama chama cha ODM. Mnakubali ama mnakataa? Tushawahi kushinda ama hatujawahi shinda? Si tumeshinda? Na najua ndani ya mioyo yenu mnaamini kwamba bado hiki chama kinaweza kushinda uchaguzi. Kama unaamini ODM bado ina uwezo wa kuunda serikali, niinulie mkono hapo tafadhali nione. Kwa hivyo kama unaamini kwamba chama hiki bado kina nguvu na uwezo wa kuweza kuunda serikali, katibu mkuu wa chama akisema kwamba mimi sitounga mtu mwingine mkono bali baba Raila Amolo Odinga, katibu amekosea? Katibu amekosea? So mimi nataka niwaambie kila mtu afanye kazi yake. Siku moja huyu baba Raila Amolo Odinga atakuja kuniambia mimi mwenyewe, hajawahi kuniambia kwa nini alinichagua kama katibu. Juzi wakati kulikuwa na nafasi, Mheshimiwa Wanga, wewe unajua ulikuwa pale. Nikaomba baba, nikamwambia baba, si sasa basi unipe promotion kidogo, wacha nikuwe deputy party leader. Baba akakataa, akapewa Osotsi kazi, akasema Sifuna wewe baki hapo. Yeye mwenyewe atakuja kuniambia siku moja kwa nini alisema nibaki hapo. Hawa jamaa wetu, marafiki zetu wako kwa serikali, mimi ile serikali najua ni serikali ya Kenya Kwanza ambayo ilichaguliwa chini ya uongozi wa William Ruto. Nimesikia ndugu yangu hapo anaitwa Charles Kamuren. Kamuren, sisi Waluhya huwa tunasema kama mwenye boma bado yuko na hajashindwa kazi, usimuongelele. Mimi ni Mbukusu, kazi kinishinda kwa boma ndugu yangu atanisaidia. Haijanishinda. Kama msemaji wa chama amekaa hapa, wewe unaongeaje kwa niaba ya chama? Sisi ndio tunajua pahali chama kiko.
This Homa Bay and this entire region is an ODM zone. And we will defend ODM. We will defend our party. We will fight for our party. We will stay strong for our party. That is what I said. Some people mistook it to mean that I was saying that the funeral of Ong'ondo Were, only ODM people should come. That is not the truth. This family alone is from Mount Kenya to the lake. The family alone. So I could not have been saying that. Everybody is welcome here. But this particular zone, this particular area is an ODM zone. And as we move forward, we will be going to the by-election here in Kasipul, Ugunja, and other places. We just want to be clear that we don't want to be in competition with our allies. We want cooperation. We want to work together to ensure that these seats that were ODM seats remain ODM seats, and we move forward as an ODM team and a united ODM family. United ODM family. United ODM. Na mimi niliona watu wengine walikuwa wamejipeleka huko Wamunyoro, wakaanza kutusi baba. Wanasimama pale kwa stage, wanasema huyo mzee sijui yako namna gani, huyu mzee sijui yako namna gani. Mimi nataka niwaelezee, huyu baba wetu huyu ndio tunampigania, huyu ndio tunamtegemea, na ndio baba wa Kenya. Ukimtusi tunakutusi. Ukimtusi tunakufanyia nini? Ukimdharau tunakudharau. Ukimdharau tunafanya nini? Tunakudharau. Hiyo ndio mambo yetu. Na vile nyinyi mlitusi mzee, sisi hatuna masaa na nyinyi watu wa kutusi mzee, hatuko huko. You are our ministers in the broad-based. We support you. We stand with you. We are behind you. Yeah, do your work. We support you. And so far, you people have done a good job. You have made a difference. Mheshimiwa Mbadi, you are on TV and you are saying things that make sense to the common mwananchi. You are translating them. This Opiyo Wandayi, sometimes I see you in Bomet, sometimes you are in Kilifi, sometimes you are in... But when you come to Homa Bay, talk about Homa Bay and what matters to the people of Homa Bay. What you go to Kilifi, talk about Kilifi and what matters to them. That is how it is done. When you come to Homa Bay, Mbadi, you tell us about how money is circulating and percolating in Homa Bay.
Watazamaji, William Samoei Ruto hapa ana matumaini yoyote na ODM. Anaendelea kujionea vile ambavyo wanachama wake, hasa wale viongozi wakubwa ndani ya chama cha ODM. Huyu ni mwenyekiti ambaye amezungumza kuhusiana na broad based government ambaye ni Gladys Wanga na Secretary General wake Edwin Sifuna, na wanazungumza hivyo mbele ya party leader Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba ODM haiko ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na William Samoei Ruto kwa upande mwingine anasimama juu ya gari katika kampeni zake za maendeleo, anasema ya kwamba alileta baba Raila Amolo Odinga ndani ya serikali ili amsaidie kufanyia wananchi kazi. So unaona ni vitu mbili tofauti sana. Vile ambavyo William Samoei Ruto anazungumza ni kinyume sana na vile ambavyo wanachama wa ODM wanaendelea kuzungumza kuhusiana na broad based government. Na ndio unaona hata wanachama wa UDA hivi karibuni hawajaonekana wakiwa karibu na hawa wenzao ambao walitengeneza serikali na wao au wenye wako kwa upande wa ODM. Haya mazishi ya siku ya leo kule Kasipul, watazamaji wangu, tulitarajia ni mazishi ambayo William Samoei Ruto angehudhuria kwa sababu yeye amekuwa na mtindo wa kuhudhuria mazishi ya wanasiasa wengine ambao wamekuwa wakiaga dunia hapa nchini Kenya. Na pia tulitarajia kutoka kwenye bunge la kitaifa, hasa hapo ndio wanachama wengi, hapo ndio wanasiasa wengi wa bunge wangefika kule Kasipul siku ya leo na kumuomboleza huyu mwenzao. Lakini ni spika tu wa bunge la kitaifa, na huyu sio wa UDA, ako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, lakini yeye sio wa UDA. Moses Masika Wetangula ndio alifika pale. Wale wengine hatujaweza kuwaona, hata wako kwenye shughuli zingine, hawajui kama kuna mbunge mwenzao aliaga ama anapumzishwa kule Luo Nyanza. Kwa hivyo unaona watazamaji wangu, tofauti zinaendelea kushuhudiwa. Badala wakuje pamoja kumsindikiza mwenzao siku ya leo, wao wamejitenga. Na hiyo tu ni baada ya kutishiwa na Gladys Wanga na kusema ya kwamba lile ni eneo la ODM, that is an ODM zone. Na katika zile by elections ambazo zinakuja, hawataki kusikia mambo ya UDA kule, hawataki kusikia mpinzani yoyote ambaye anatoka kwenye upande wa UDA anataka kiti cha Kasipul. Lakini wale ambao walipata huo ujumbe wa Gladys Wanga walidhani ya kwamba yeye amewafukuza viongozi wa UDA wasiende kule Luo Nyanza ama kule Homa Bay County. Na ndio maanake unaona siku ya leo William Samoei Ruto, wabunge wa UDA, magavana wa UDA, ma MP, senator wote hawajahudhuria mazishi ya huyu mbunge wa ODM Charles Ong'ondo Were kule Homa Bay County siku ya leo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha kama wewe mtazamaji ndio mara yako ya kwanza kufika hapa na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hii video yetu iweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.